Kwa hawa watu walioko mbele zetu ni watu ambao wameaminiwa na Mungu, na wao tunaweza tukasema ni serikali ya mbinguni. Kama Motomoto TV niseme tuna bahati sana pia kuwa na rais wa jimbo la Mashariki, Bishop Eliasafi Mathayo. Lakini kwa kuanza kwanza niseme hivi, waheshimiwa mliopo hapo mbele, sisi kama waumini kwanza hatuna mashaka na huduma ya Pentecost Motomoto Church. Tunaamini kwamba kiroho tuko vizuri, kimaadili tuko vizuri, na kitu kikubwa zaidi cha ajabu ni kwamba ishara na maajabu na uponyaji upo mahali hapa. Tunafurahia hiyo. Lakini hapa ndo tuna mashaka kidogo na tunahitaji msaada kutoka kwenye hiyo meza kuu. Hatujajua na hatujui ni kwa nini hatutoki katika eneo hili. Kwa utafiti wangu mfupi kama hosti wa Motomoto TV na mwandishi, nimezunguka baadhi ya maeneo ya huduma ya Pentecost Motomoto Church, baadhi ya wachungaji na namna wanavyoendesha huduma zao, na wana miaka mingi kwenye hizi huduma, na tunaona kwamba huduma ni kama zimedumaa. Sijajua kama nitakuwa nimetumia lugha nzuri, lakini hazikui, miaka inazidi kwenda. Lakini kwa kuongezea kwa ufupi, ni nini sosi ya hizi huduma kutokukua? Hapo niko kwenye swala la uchumi. Lakini hiyo mtatusaidia meza kuu ili tujue kwamba kwa nini kwanza huko meza mlioko huduma zao kuna baadhi za miaka nenda rudi na hatuoni mabadiliko ya aina yoyote, aidha ya kiuchumi, aidha ya kuongezeka kwa kondoo, aidha kwa sababu huko ndiko uchumi utatokea. Kwa hiyo tutaanza na hilo ili niweze kurudi kwenye lile kuu zaidi ambalo ukitusaidia kutoka huko na imani kwamba hata sisi kondoo kuna mahali tutakuwa tunajua wapi tunakosea ili tuweze kusogea. Kanisa la Pentecost Motomoto Church limeanzishwa kabla ya uhuru. Sijui kama nitakuwa sawa.
Uko sahihi.
Sasa swali langu hapo, huyu Mungu aliwapa Pentecost Motomoto Church Roho Mtakatifu peke yake, aliwapa ishara na maajabu, akainyima uchumi? Au kuna namna kwa wachungaji kuna uzembe fulani ambao wao binafsi wanashindwa kusimama kwenye nafasi zao? Nisaidie hilo kidogo.
Kwa sababu nilianza kwa kusema tutajibu swali hili kwa mara ya pili. Najua baadaye kuna swali linakuja, kwa nini waliookoka hawa ni maskini? Kwa nini waliookoka ni maskini? Ndivyo swali linavyosema. Naamini nikiwa hapo ninaweza kulijibu hilo vizuri, ila tu niseme kwa kusema kwamba kanisa la Pentekoste Motomoto lilianza kabla ya uhuru, ni kweli kabisa, lakini hatuoni mabadiliko ya watu walioanza kabla ya uhuru, hatuyaoni. Niseme tu kila kitu kwamba kinaenda kwa wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ukifika, yale ambayo tunatarajia kuyaona tutayaona, lakini kila jambo lina wakati wake. Mhubiri sura ile ya 3 ukianza mstari wa kwanza, Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo na sisi Motomoto huwa ni watu ambao tunakaa kumsikiliza Bwana, kusubiri wakati wa Bwana ufike. Ndio maana hata nikasema Motomoto kuwepo mikoa ya mashariki ni wakati wa Bwana tulikuwa tunausubiria. Kwa hiyo hata hayo mazuri ambayo tunayatarajia tusubiri wakati wa Bwana ukifika tutayaona. Baadaye nitakuja kwa nini waliokoka ni maskini. Ndio maana naogopa kusema mengi. Mungu awabariki.
Tutakuja kwenye swali letu la muhimu sana, kwa nini walokole wengi hawana uchumi? Hii tupo kwa wachungaji kidogo tupate taswira, kwa sababu sisi wenyewe kondoo tunatamani kwenda sehemu na tuone kwamba huduma yetu ya Pentecost Motomoto Church ina mabadiliko makubwa kulingana pia hata ulimwengu ulivyo. Karibu baba.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Manfred Mkumba, ni mchungaji mgeni kwenye kanisa la Pentekoste Motomoto. Mimi ni mwalimu, nafundisha mafanikio ya kifedha na uchumi pamoja na ujasiriamali. Sasa kwa hili la wachungaji kwenye kanisa la Motomoto sina uelewa sana, sina, ila kwa masuala ya kiuchumi ya naweza nikazungumza kwa ujumla, haijalishi wachungaji waliookoka, wasiookoka, kwa nini wanakuwa maskini au hawana uchumi, hilo naweza, lakini kwa hili niombe nisiseme lolote. Asante.
Makofi mengi kwake. Mimi nikushukuru kwa namna kubwa ya hekima. Nisiende kwa rais na niende kwa swali letu ambalo ndilo lengwa kubwa. Kwa nini walokole wengi hapa tukizungumzia wa PMC na nje ya PMC, wengi wetu uchumi umekuwa changamoto, na majibu ya maswali tunayojiuliza leo tutayapata kutoka meza kuu. Jamani, acha makofi. Niende kwa rais wetu Bishop Eliasafi Mathayo, na nikitamka hili neno hadi natetemeka kwa sababu naamini kabisa upako upo, miujiza ipo, kila kitu tunapata hapa. Karibu sana baba. Kwa kuanza, labda unaweza ukagusia kidogo hata kule nyuma kidogo, lakini tukapata udadavuzi kidogo mzuri. Lakini kwa swali hili la kwa nini walokole hawana uchumi, lianzie kwako. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amina. Kama kanisa Pentecostal Motomoto Church, Mungu ameweka hazina kubwa ndani yake. Ndugu zangu, rasilimali ya muhimu katika maisha ni watu. Sema watu.
Watu.
Tunapoongelea uchumi, tunaongelea uwezo ambao watu wanao katika kuzitumia rasilimali ambazo Mungu aliziumba kuzalisha huduma ama bidhaa na kuongeza thamani ya huduma na bidhaa. Hawataki kujishughulisha na mambo ya kumiliki na kutawala. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji fedha ndugu zangu. Kwa hivyo ni utafsiri potofu wa neno la Mungu. Biblia inasema moja ya chanzo cha mabaya ni nini? Ni nini?
Ni kupenda fedha.
Inasema moja ya chanzo cha mabaya ni fedha ama kupenda fedha. Kwa hiyo fedha sio mbaya, ila kupenda fedha ndio mbaya.
Kupenda fedha.
Narudia. Kila mtu anatakiwa afanyeje? Awe na mali, awe na fedha. Lakini ukitafuta fedha kwa kufanya uzinzi ili uwe na fedha, amina, umependa fedha. Ukitafuta fedha kwa kuua Kuna mtu ananielewa? Amina.
Amen.
Naomba kwa sasa niishie hapo.
Asante sana, makofi mengi sana yenye nguvu. Na hii ndo kuwa raha ya kuwa na baba. Mheshimiwa Bishop na mchungaji, umesema sisi tumechelewa wenyewe, lakini ukaja ukazungumzia habari ya mafundisho, lakini ukaja ukazungumzia habari ya kutegemea mali, kwa maana haya yote yanahusika ni mambo ya kiroho, na haya yaliwaaminisha watu kwa sehemu kwamba mtu akitegemea sana mali anaweza akashindwa kumtumikia Mungu. Nini sasa tuko kwenye zana hiyo, na yawezekana hata mimi mwenyewe naamini nikiwa tajiri naweza nisiende mbinguni. Nini natakiwa kufanya nitoke kwenye hii giza ambayo iko kwenye ubongo wangu, ili hili giza litoke sasa, ili hata nitakapokuwa kwa mchungaji wangu na mimi niwe na kiu ya kupata fedha, niweze kusaidia huduma iweze kusonga mbele, na mimi niwe na uchumi na kanisa liwe na uchumi. Nini nifanye hapa?
Bwana Yesu apewe sifa. Kitu cha kwanza, chukia umaskini.
Makofi mengi sana. Yaani unaona unapiga makofi kwa wasiwasi ni kwa sababu yawezekana unajihisi maskini. Kwa kuchukia maana yake ni kutoka hapo ulipo. Asante baba, nashukuru sana. Unaweza ukaendelea hapo.
Amina. Lakini niseme kuna kanuni za kupata mali, kuna kanuni za kupata utajiri. Zipo kanuni za kupata utajiri kwa watu ambao hawamwamini Mungu, watu wa giza. Na zipo kanuni za kutajirishwa, haleluya, kwa watu waliookoka. Kwa hivi kuna uchumi katika ulimwengu wa roho wa nuru na kuna uchumi katika ulimwengu wa roho wa giza. Haleluya. Waliookoka tunatakiwa twende kwenye kanuni za uchumi kimaandiko, kibibilia za Yesu. Haleluya. Tukizifuata hivyo tunatoka. Sema tunatoka.
Tunatoka.
Ngoja nianze na wachungaji. Tusome Nyakati wa Kwanza. Ndio, Nyakati wa Kwanza 29. Soma mstari wa kwanza na wa pili, alafu soma mstari wa 6. Anayesoma vizuri kabisa. Pointi ni hivi. Nimesema kuwa na fedha, kuwa na mali, kuwa na utajiri ni roho. Roho ya utajiri ni roho ya kutoa. Narudia. Roho ya utajiri ni roho ya kutoa. Ndio maana unaona wanaotaka utajiri kwa nguvu za giza wanaambiwa watoe, sio fedha, uhai. Mtoe mama, mtoe mtoto. Kitu kikubwa cha ajabu. Halafu wanafanyaje? Wanatoa. Ambaye hayuko tayari kutoa ataendelea kuwa maskini. Kwa hivyo unaona watu hawamjui Mungu, watu wabaya kabisa wanatajirishwa. Kuna kanuni za upande ule wanazifanya. Biblia inasema Nyakati, hebu peleka kwa wachungaji, maana wachungaji wanaweza kufungua Biblia kwa haraka. Waumini bado kuna wengine wanatafuta Nyakati wa Kwanza iko wapi? Nyakati wa Kwanza iko wapi? Iko Agano Jipya ama ni kitabu cha katikati ya Biblia? Nyakati wa Kwanza 29, soma mstari wa kwanza na wa pili, alafu soma mstari wa 6 na wa 7.
Mstari wa kwanza inasema, kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali ni mchanga bado na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa wanadamu ila kwa Bwana Mungu. Mstari wa 26 sasa.
No, mstari wa 6.
No. Mstari wa 6.
Endelea. Umesoma wa pili
Nimesoma wa kwanza.
na wa pili.
Bwana kwa uwezo wangu, basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vitu vya shohamu na vya kujazia, vitu vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani kila namna.
Amina. Mstari wa 6.
Ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao. Nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dalkoni 10,000 na talanta 100,000.
Amina. Sikia. Hekalu la kwanza, hekalu lilijengwa na Sulemani. Sulemani hakujenga kwa fedha zake. Alikuwa mtoto, Biblia inasema mwororo, baba yake kama kuhani, kama mfalme, akatenga fedha. Sulemani atakuja kuzitumia kujenga. Akawageukia na watu wengine. Katika mstari wa 4 nauza, na ninyi mtatoa nini? Wakatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji asipokuwa mtoaji, waumini wataendelea kuwa maskini, kwa sababu waumini hawatakuwa na wao watoaji. Narudia tena, mchungaji asipokuwa mtoaji ni roho. Hiyo roho inahamia kwa, na ikihamia kwa waumini, waumini hao hawatabarikiwa kiuchumi, wataendelea kuwa maskini na kanisa litakuwa maskini. Hao ni wachungaji. Ngoja nirudi kwa waumini. Soma Kutoka. Soma Kutoka. Utajiri ni roho na umaskini ni Kutoka 10. Soma mstari wa 24.
Kutoka 10:24. Farao akamwita Musa na kumwambia,
Haya.
nendeni mkamtumikie Bwana, nendeni mkamtumikie Bwana kondoo zenu na ng'ombe zenu tu, na waachwe.
Sikia, twende taratibu. Farao anawapa ruhusa Israeli watoke Misri, lakini anasema hivi, Mungu anataka roho zenu, Mungu hataki mali zenu. Kwa hivyo ninyi nendeni, acheni mbuzi, acheni ngamia, acheni kondoo, chochote mnachomiliki nendeni. Si ndivyo andiko linavyosema?
Ndio.
Haya, tusikie Musa yeye anasema nini.
Na watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mkononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu.
Ndio.
Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi.
Ndio.
Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inatupasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui
Hatujui.
tutakapofika huko na ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana.
Sikia, watu wengi waliookoka Wanaokoka wao, wanampa Yesu Kristo roho zao, wanampa Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini hawampi Yesu Kristo mali zao. Na Musa ametoa mfano ya kwamba kile ambacho unaona hakina thamani, ukwato. Nani anakula kwato ya ng'ombe hapa? Nyosha mkono. Nani anakula ukwato wa mbuzi hapa? Unakula? Ushaenda kule machinjioni kwa mtu anauza kwato. Hivi kuna supu ya, kuna kongolo ya kwato?
Zipo ndio.
Kongolo ya kwato, eh?
Hata mbuzi watengeneza.
Sasa sikia. Musa anasema hivi, kitu ambacho sio cha thamani kabisa, kitu ambacho unaona sio cha thamani kabisa, hata hicho kinakwenda kumtumikia. Narudia, hata ukwato Yesu atauhitaji. Musa anasema hatujui Bwana atataka nini. Anataka roho zetu, anataka ng'ombe, atataka mbuzi, atataka mali, ama atataka ukwato. Okoka. Wanaokoka wao, lakini vilivyo vyao havifanyaji?
Haviokoki.
Haviokoki. Ndio ile roho sasa imewaingia. Akiambiwa fanya kitu fulani, hafanyi. Amina.
Amen.
Hata muda tu, muda tu. Si unaona tuko hapa, tupaswa kuwa wengi zaidi. Muda tu ni sadaka kwa Bwana. Muda. Mtu yuko tayari atumie masaa 24, aseme 24/7 kwenye biashara yake, lakini ukimkalisha kanisani masaa 5 anasema hiyo ibada ni. Lakini Daudi alisemaje? Siku mbele za nani? Yeye anatamani kuwa mbele za Bwana. Siku moja inazidi miaka 1000. Haleluya. Kwa hivi kuna kanuni za kutajirishwa, na kwa sababu tumetaka wokovu lakini hatufuati wokovu, tumetaka kuokoka, hatufuati kanuni za waliookoka. Tunaokoka afu tunafuata kanuni za kidunia, hatuwezi kuwa matajiri, kwa sababu kanuni za kidunia hatuzifanyi. Wao wanachinja, sisi hatuchinji. Badala ya kwenda kiroho tunavyotakiwa, hatuendi kiroho tunavyotakiwa, na kuchinja hatuchinji, si ndio? Kwa tunaendelea kuwa maskini. Amina.
Asante sana na Mungu akubariki sana. Na la mwisho tu kwako, umekuwa mwalimu mwema kwa matendo kimwili na kiroho. Mimi ni toe tu hili kwamba wachungaji wakuangalie wewe unafanya nini. Umekuwa mfano hapa katika jimbo la Mashariki kwa kutoa fedha na mali zako, na yawezekana nina imani kuna wakati unalala na njaa nyumbani kwako pamoja na gari zako, lakini unafanya kazi ya Mungu. Basi ushauri wangu kwa wachungaji, unaweza ukamuiga huyu baba ukabeba kama alivyo, na imani utoaji wake hatuweza kuwa maskini mpaka anaondoka duniani, na Mungu akubariki sana. Nirudi kwa Pastor Mkumba, baba wa ujasiriamali uchumi, na hapo na imani kabisa kwamba mimi mwenyewe uliniachia kitabu, na toka siku ulivyoniachia mpaka leo na mimi najifunza kutengeneza sabuni. Kwa hiyo nakushukuru sana. Karibu baba, ni nini kifanyike kwenye swala la uchumi, na kwa namna Mungu alivyokupa jambo kubwa ya namna hii litusaidie sisi kondoo ambao mikono yetu na mali zetu haviokoki. Tunaokoka tu mwili, lakini mali zetu tunabaki nazo nyumbani. Unatusaidiaje kwenye mambo ya uchumi haya? Karibu sana.
Asante. Mimi niseme kama hatutakubali kubadilika, hii itakuwa ngumu sana, kwa Kwa sababu kwa utafiti mdogo niliofanya na naendelea kufanya baada ya kupata somo la utafiti hapa chuo, imenisaidia kupata majibu ya vitu vingi. Nikianza na sisi tuliookoka na hata wasiookoka, lakini sisi tuliookoka tunakutana na vitu ambavyo tukijiaminisha kwamba Mungu wetu ana kila kitu, so tafika wakati vitashuka. Tunashindwa kutofautisha wakati wa kula mana na wakati wa kutafuta. Ni watu nadhani bado tuko jangwani tunasubiri mana. Huu sio wakati wa kusubiri mana, huu ni wakati wa kupambana. Na niseme sisi tuliookoka tunajichukulia ni wa hadhi ya juu. Kazi ndogo ndogo hatuwezi kufanya. Nikazungumza na mtu mmoja ameokoka, nikamwambia unaweza kuuza karanga? Akasema mchungaji, mimi utanionaje? Nikasema kwani karanga ni dhambi kuuza? Akasema haiwezekani. Nikamwambia sio, kwa hiyo unataka kufanya uze nini? Yaani labda ingekuwa duka la vitenge ningeuza. Nikasema sawa, huo ni mtazamo ulionao. Yaani tunapenda kuanzia juu, hatutaki kuanzia chini. Hivyo kwa kuwa mada inaendelea, na kuna nafasi watu wengine pia waseme.
Asante sana, makofi kwake. Turudishe kwa mheshimiwa na Pastor Leonard na mwangalizi, na huyu ana vitu vingi sana ndani yake na tuna imani kwamba tutapata kitu kutoka kwake. Karibu baba, makofi mengi kwake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nijibu tena mambo mawili. Nitazungumza kuhusu kwa nini waliookoka wengi ni maskini, alafu tufanye nini? Nianze kwa kumshukuru Baba Askofu kwa sababu majibu aliyoyatoa juu ya swali la kwa nini wengi ni maskini, hayo ndio majibu ya msingi kabisa. Huo ndio ukweli wenyewe. Hata kama tutaongezea mengine ni ya ziada tu, lakini aliyowasema hayo ndio yenyewe. Ni kwamba watu hatutaki kuuchukia umaskini. Watu tunakosea zile kanuni za kubarikiwa. Watu wa kidunia wanazo kanuni ambazo wanahakikisha hawafanyi kosa, wanazitekeleza kwa adabu, na ndio maana baraka wanazipata za huko duniani. Lakini watu wa Mungu tuna kanuni zetu, hatutaki kuzitumia, tunataka tutumie tena zile za kule duniani ndio tuje tuzitumie kwa Mungu, kitu ambacho hakiwezekani. Amesema mambo mengi na ya msingi sana. Kwa hiyo niongezee tu jambo lingine dogo, na naamini utakubaliana na mimi, ni kwamba watu wengi tunaokoka tukiwa tumechoka. Utanielewa. Watu wengi wanaokoka wakiwa wamechoka. Maana yangu ni hii: mtu anapokuwa bado amebarikiwa huko duniani, anakuwa na fedha nyingi, alafu nafikia wakati kanuni ya shetani ni kwamba hata na kwamba atakubariki, lakini baadaye anakuchapa. Kwa hiyo unakuta watu wanachapwa kwa magonjwa, wanachapwa kwa matatizo mengi, alafu wanaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kule kwa waganga wa
Na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia.
Amina, inatosha. Unajua, ilipotimia miaka 20, Yakobo tayari aishapata jina, wakaanza kulalamika, mbona mali za baba yetu zimekuja?
Sema ndoto, malaika. Yakobo anajibiwa na malaika, Mungu amemnyang'anya mali baba. Yaani nimekuja kutumika hapa, kazi yangu nimekuja kuchukua mali. Aliposema mshahara wangu utakuwa kondoo wa marakaraka, wa milia milia, wa madoa madoa, wote wakazaliwa wa marakaraka, wa milia milia, wa madoa madoa. Sasa wewe umeokoka, umekaa mahala gani ambako unatega? Sikiliza, pesa hazitafutwi, pesa zinategwa. Sema pesa zinategwa.
Pesa zinategwa.
Rudia tena, pesa zinategwa.
Pesa zinategwa.
Lazima utege, na kama unatega lazima uwe mahali penye mtego. Amen.
Amen.
Na unaweza ukawa na kitu kidogo kikawa kikubwa kama hauna chochote. Biblia inasema aliye nacho anafanyaje?
Ananyang'anywa,
Aliye nacho
ataongezewa,
na yeye ambaye hana.
atanyang'anywa kidogo.
Biblia inaposema hana, sio hana kabisa. Ana vitu tu ambavyo hata vingine havijulikani, havina thamani, lakini atazidi kuporomoka. Kwa nini? Maarifa. Aliye nacho anajua namna ya kutega, si kweli?
Ndio.
Asiye nacho, fedha zote zinaenda kwa Azam kwa sababu ya ice cream. Fedha zote zinaenda kwa Azam kwa sababu ya bajia na chapati. Yaani katega mpaka chapati, si kweli? Kwa hivyo niseme, omba asubuhi mpaka jioni, siku 7 za wiki, mwezi mzima, mwaka mzima, jazwa na Roho Mtakatifu. Kama hautegi fedha, fedha haiji. Fedha haina mwenyewe, na fedha ndio kitu ambacho kinatoa thamani ya mali. Yaani fedha si kitu, isipokuwa fedha ni kipimo cha mali. Na fedha mwenyewe, hii 10,000 hii ikitoka tu hapa inaenda sheli. Amina, si kweli? Ikitoka hapo huyo wa sheli anaenda kununua tena kitu kingine, haina mwenyewe. Lazima uitege alafu ununue mali. Biblia inasema hivi, wewe mwanadamu unazidiwa na chungu, si kweli? Unazidiwa na wadudu wanaoweza kuweka hata akiba, si ndio Biblia inavyosema hivi?
Ndio.
Ukiuliza hapa wangapi hata wana akiba ya shilingi 100, anakuambia hata kwenye simu nadaiwa. Ndio maana jana juzi tumekuwa na mafundisho haya. Mkiona tunaenda kwenye mafundisho, tunataka tuseme hivi, Biblia inaposema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, hilo neno litatimia ikiwa utafanya vitu fulani. Wewe utakuwa watu wa kuwapa watu pesa, sio wewe wa kwenda kuomba pesa. Litatimia tukifanya mambo fulani. Haleluya.
Amen.
Katika Wafalme wa Pili 4:4, Elisha alimuuliza mwanamke yule mjane, alimwambia watoto wangu wanachukuliwa utumwani kwa sababu ya deni. Mchungaji alikufa na
Madeni.
si ndio? Eti si ndio Biblia yako imeandika mchungaji alikufa na madeni, alafu watoto wanapelekwa utumwani ili walipe deni. Elisha akamuuliza mama mchungaji, una nini? Una nini? Akamwambia mafuta, chupa tu ndogo ya mafuta. Elisha akamwambia, nenda kajifunie wewe na familia yako, halafu mtaa wote wa Boko, wilaya yote ya Kinondoni, waambie walete mapipa, masufuria, alafu uanze kumimina yale mafuta. Sikia, mama mchungaji ana nini?
Mimina, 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 mimina. Vyombo vyote vilivyoletwa vikafanyaje? Vikajaa. Akamwambia Elisha, vyombo vimeisha. Hata muujiza una mahala pa kuanzia. Yaani wewe muujiza tu unaomba tu unaomba tu, hauna mahala pa kuanzia. Halafu akamwambia hivi, fanya biashara, uza mafuta, mstari wa 7 na 8. Uza. Halafu ukiuza, kanuni ya kwanza, nenda kalipe deni. Walokole ukiwapa fedha hawarejeshi. Alisema namna hiyo. Akafanyiwa muujiza wa mafuta, mafuta yakauzwa. Elisha alimwambia, jambo la kwanza lipa deni, halafu fedha iliyobaki tumia. Kuna watu hapa hawakopesheki, wana roho ya umaskini. Kuto kulipa deni ni roho ya umaskini.
Piga makofi mengi sana. Kama pasita.
Lipa, pokea tena, lipa, pokea tena. Hakuna mambo ya Bwana yasifiwe, mpendwa. Mpendwa kwenye fedha, hakuna mpendwa kwenye fedha, hakuna. Kwa hivi tuna kanuni ndani ya Biblia hatuzifuati. Jamani, amina.
Amen.
Sasa tujue toka leo ni vigumu maskini kuingia mbinguni. Unajua ndio uzuri wa kusoma Biblia na kufundishwa na Roho Mtakatifu. Someni na muielewe. Nani alikwambia Ibrahimu alikuwa maskini? Kwa nini Biblia inasema ane kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha? Ikiwa wewe ni mwana wa Ibrahimu, wewe ni tajiri. Hatutaki kufika mbinguni tumechoka. Sema Ngojeni niwaambie, Lazaro alikwenda mbinguni kwa neema tu. Mimi nawaambia ni neema tu. Kwa sababu watu wengi ambao ni wahitaji wanalawama, wana maneno. Nilikuwa nawafundisha hapa, nasema hivi, vile vitabu na vitabu vikafunguliwa. Kuna kitabu cha mawazo, kuna kitabu cha nini? Cha maneno. Maneno yasiyokuwa na maana, maneno ya siri, kitabu cha matendo. Na ndio maana kuna matatizo mengi, maneno mengi ya ovyo ovyo kwa sababu ya hali ya maisha. Wengine ni hali ya maisha tu. Fanya kazi, uza mkaa asubuhi mpaka jioni, machungwa, menya machungwa asubuhi mpaka jioni, muda wa ibada njoo. Haleluya. Bwana atamuongeza hiyo fedha, sababu kama hauna cha kutoa. Yesu mwenyewe alisema katika Yohana anakwenda kuandaa makao. Jamani, sio kwamba Yesu anajenga makao yetu. Yeye mwenyewe kama alivyosema akaumba dunia naumba kule. Mimi nakwambia hicho unachotoa ndio kinajenga mbingu, mahala utakapo kaa. Haleluya. Tunajua kwamba sadaka inaongea. Sasa inaongea nini kama utoi? Ya Kornelio ilipiga kelele, si kweli? Ilipiga nini? Kelele. Uliwahi kuimagine ya kwamba Kornelio alipokea Roho Mtakatifu kwa sababu ya kutoa? Unajua hivyo? Nakuuliza, unajua hivyo? Si kweli? Sadaka. Petro akaletewa maono akaambiwa nenda wewe. Si kweli? Nenda kwa mtu anayetoa. Nataka sasa, kwa sababu kimwili anazidi kunigusa kunigusa, na kiroho afanyeje? Awe na nguvu. Can you imagine? Kumbe hata kwa fedha yako kwako Sadaka yako watoto wako wanaweza kuokoka. Ni Injili. Katika Ayubu, Biblia inasema Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Si unajua hivyo? Sasa sisi hatufanyi namna hiyo. Nami naomba niseme, kataa roho ya umasikini, ikatae. Na kuna maandiko mengi yanayosema ukatae roho ya umasikini. Sinai huwa unaimba Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 mpaka 12, anasema Bwana atawajaza wingi wa neema, kila aina ya neema, mpate kila kitu mnachohitaji kuwapa watu wengine. Lakini naomba nimalize kwa maandiko mawili. Mtu mmoja asome Wafalme. Soma Yeremia. Soma Yeremia 44. Nadhani hii ni nzuri zaidi. Mstari wa 17. Tuishi maisha ambayo tutakuwa na fedha, tusifikirie kesho tunakula nini. Hata kama usipojenga magorofa, hata kama usipokuwa na magari mengi, lakini haupaswi wewe kuomba chakula cha kesho. Haupaswi wewe kushindwa kulipa kodi ya nyumba unayokaa, sababu hayo ni mambo ya kawaida. Usiseme duniani tunapita. Umefika hiyo Yeremia 44? Biblia inaposema, inasema walipokwenda uhamishoni Babeli, Mungu aliwaambia wafanye nini? Wajenge nyumba. Wako uhamishoni, wanajua watatoka. Miliki ardhi, jenga nyumba. Wako uhamishoni, wataziacha Babeli. Lakini Bwana anawaambia jengeni nyumba, miliki, ninyi ni watu wangu. Na waliporudi hawakurudi na ile ardhi wala na nyumba. Kwa hiyo usiseme tunapita, tunapita kwa sababu hatutakiwi kuishi katika dhambi, lakini lazima kama ni VX tukanyage mafuta. Pokea hiyo neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasemaje?
Mstari
17.
wa 17 inasema, lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu.
Ndiyo.
Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya.
Aha.
Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga.
Ndiyo. Ndiyo. Sikia, kuna watu wameokoka halafu wanasema hivi kwa malkia wa mbinguni. Malkia wa mbinguni anaitwa malkia wa mbinguni kwa sababu ni shetani mwenye umbo la mwanamke, na yeye ndo anatawala anga, anatawala anga. Yeye ndo anawapa wachawi uchawi, waganga uganga. Kwa hivyo mtu akisema anakwenda kuzimu apate uchawi uganga, anakwenda angani, haendi baharini wala haendi ardhini, anakwenda kwa malkia wa mbinguni. Ndio maana Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Sio mwanamke huyu, ni shetani mwenye umbo la mwanamke. Sasa hawa ni watu wanaomjua Mungu, wanasema hivi, wakitambika, wakienda kwa waganga wa kienyeji, wakitoa sadaka na kafara kwa malkia wa mbinguni, wanaona kuna mambo yanatokea, lakini wakibaki hapa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, wanaona kama wanabishana na Yeremia. Sasa wapo watu wengi wameokoka, badala ya kumwamini Mungu, yuko humu anaimba sifa, yuko humu ni mwana maombi, yuko humu ni mwinjilisti, yuko humu ni mchungaji, bado akili zake anataka kuzipeleka kwenye nguvu nyingine. Hawezi kufanikiwa. Bado anaambiwa hii biashara yako haitatoka, twende tukakuonyeshe kitu fulani. Bado hana imani ya kusema yasiyokuwapo yamekuwa. Na kuna wimbi la, mimi nawaomba wachungaji wa kanisa la Pentekoste Motomoto, kuna wimbi la kusema Usiseme uwe tajiri, usiseme subiri kibali, waambie watu waache dhambi. Hiyo ni injili nusu. Utajiri ni roho na umaskini ni roho. Tamka, umba katika ulimwengu wa roho. Amina.
Amen.
Umba. Umba utakatifu, umba utajiri. Tusipojifunza fedha na uchumi, tusipohubiri uchumi na fedha, hawa waumini wetu wanadhani sio mambo ya muhimu. Wahubiri wa kimataifa wanakuja, anakuja na ndege, si ndio? Anakuja hapo Kawe ama Jangwani, anaweka spika jukwaa bilioni 1. Ninyi wachungaji ama sisi wachungaji wa CPCT tunataka hata vikao vya kuandaa hiyo mikutano tupate posho. Hela zimetoka wapi? Hela zimetoka wapi? Huyu ni mtu ni mhubiri alafu ni tajiri, si ndio? Vikao vya kuandaa mkutano, bahasha, bahasha zinatoka wapi? Kuzimu. Huwezi ukaenda nje ya mipaka bila kuwa na fedha. Amina. Na mimi nawashukuru, nichukue nafasi hii kuwashukuru waumini wa Boko na niwaambie wachungaji wa Mashariki. Naona kama mahali hapa tunasogea, yaani hakuna kitu ambacho hatuwezi kukifanya. Hata kama moto moto yoyote wangekuja hapa, tunaweza kuwalisha kwa wiki nzima, kwa wiki mbili, bila kuchoka. Kazi yangu ni waumini wasikie ya kwamba Mungu atatupa nguvu ya kupata utajiri, atimize agano lake. Mungu atatukutanisha na watu waliofanikiwa, wenye nguvu za mali, hata kama ni wa kidunia, ili tuweke mlija, tufyonze, tuvute. Mungu awanyang'anye wao kwa jina la Yesu. Amen.
Kwa nafasi hii niseme asante sana kabineti yote, viongozi wote, waumini wote kwa kuiamini Motomoto TV na kwa kutupa hii nafasi. Neno la mwisho, dhahabu hulindwa kwa mitutu na dhahabu hutunzwa kwa gharama, na dhahabu inakuwa na walinzi wengi sana ili mali isiibiwe au isipotee. Ni usia wangu kwa wachungaji, ilindeni hiyo dhahabu na Mungu awabariki sana.
Amen.